Mimi kama Kizinga ningekuwa kocha, nakwambia saizi ningekuwa kocha, ili kuupa heshima mpira. Siku ile Singida wanaingia kwenye penalti, mimi ningekuwa kocha wa Singida, ningewaeleza vijana wangu ili mpira uheshimiwe. Unajua siku zote jitoe ili mpira uheshimiwe au kitu kile kiheshimiwe. Mimi ningewaambia wachezaji wangu, tunakwenda kupiga penalti, kipa simama katikati tu, usichezecheze kokote, simama hapo hapo. Kila wakipiga penalti imo. Alafu mimi nawaambia vijana wangu wapigaji, ukipiga penalti pale aliposimama refa pale pale peleka.
Sio kwa kiba tu.
Hapana, mpige refa kule kule aliko. We mtandike nazo tu penalti, pigeni. Tutoke ili wafurahi kwamba waone kwamba kuna kitu gani tunawafundisha. Mpira unatakiwa uheshimiwe. Kama imestahili kutolewa Simba, sisi Yanga tulitolewa mapema na tulilizika. Nani aliyebisha? Tulifungwa goli 3 safi na APR. Kikosi chetu tulichokuwa nacho ndo kilistahili kile tulichokipata. Umeona bwana? Kwa hiyo wao wale mabwana walibebwa, na ndio maana imekuwa ni vigumu wao kupata ushindi. Alafu na kauli ya msemaji, ile kauli, unajua Mwenyezi Mungu usimfananishe na vitu vya ajabu ajabu, Kwamba wao na Mlandege mbingu na ardhi mbali huko mbingu ya saba. We mbingu ya saba umefika lini wewe? Umeenda lini huko mbingu ya saba? Kwa mpira wako wabeki wanavyogeuza geuza kama viazi, ndio ifananishe na mbingu. Haya, wale Mlandege wakasema huyu tunatakiwa tumfundishe adabu. Wewe umekuja nyumbani mbele ya familia zetu, wake zetu, uje utuletee mambo yako hapa, tunakushikisha adabu. Haya, imekuwaje? Amerudi akapiga plani kwamba hapa saizi tukienda pale majamaa hawa wananchi watatuzomea kweli kweli. Akaona andae Kigoma, wanangu tunakwenda na Kigoma, tukifika pale mwanzo mwisho, ili wachezaji wetu.
Waende.
Ndio plani aliyoiandaa kuwalinda wale wachezaji kwamba watakwenda kuvurugwa na watu, watazomewa sana. Ile plani mimi nimeipenda, na nikwambie kitu moja, kati ya mtu ambaye analeta faraja kwenye timu ile ya Simba aliyebaki peke yake ni Ahmedy Ally tu basi.
Sasa kuna aliyemkaba Ronaldo, mkata umeme Babacar Sarr, kiungo fulani ya Simba ina malasta, ina manywele fulani hivi rafu dedi, anakichafua, umemwona?
Yule pacha yake Dula Mbabe
Kizinga. Kwani wewe kafanana na Dula Mbabe?
hapa, Dula kabisa yule mtoto wa Mwananyamala yule. Yule bwana wamezunguka tu mbuyu yule jamani wa Mwananyamala. Dula mwenyewe kasema ndugu yake.
Baba mmoja na mzee Pazi.
Mtoto wa Mwananyamala yule. Sema basi.
Ukiachana na uone nyama wake, akikaa katikati ya picha anakiwasha ama ndo mtumsubiri kipimo chake awe Alidi au Choze Tenki.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi navishangaa ni kitu kimoja. Unajua Simba nilishawahi kusema hawana mtu sahihi wa kuwatafutia wachezaji. Mimi nakwambia mchezaji yule, huyu mchezaji huyu sio chaguo la kocha. Sio chaguo la kocha. Atapewa muda, atakwenda, atakwenda, lakini mwisho wa siku atalikalia benchi mpaka ataondoka. Kwa sababu sio chaguo la kocha. Mwangalie mchezo wake. Yule ni mchezaji ambaye tayari uwezo wake umekwisha. Sijui hapo nyuma alikuwa na uwezo gani. Alikutana na Ronaldo, alikutana na nani? Hiyo ipo tu. Kwani sisi tulimchukua Bigirimana? Bigirimana sikacheza Newcastle. Lakini tumechukua maji ya jioni, kafika hapa kashindwa kufanya chochote. Na alikutana na watu wengi. Kukutana na mastani kitu cha kawaida. Ngasa amekwenda Ulaya huko, alikutana na wachezaji wakubwa. Alicheza mpaka na Manchester sijui. Lakini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunachokiangalia ni uwezo. Huyu unamleta atatusaidia. Hebu wajifunze, mimi nawaambia, jifunzeni Simba kupitia kwa Yanga, jifunzeni kupitia kwa Azam. Unaona Azam vitu wanavyoshusha.
Colombian hao.
Colombian wamemshusha yule Mkolombia, mimi nilimwangalia, nimemfuatilia sana. Jamaa anajua anautuliza mpira, yani mpira unakaa mguuni, unaona kabisa huyu tumeleta mtu na unamuona kabisa huyu mtu atawasaidia kitu. Wamemchukua beki, wamemtambulisha beki. Yule beki bado sijajua uwezo wake, lakini naamini hawajaleta tu mtu ambaye sio mtu. Umeona? Alafu Azam hawana usajili ule wa fujo fujo kama ndugu zetu. Msitumie hasira kufanya usajili, kaeni tu.
Wanatumia hasira.
Wanatumia hasira. Wewe jiulize Mapinduzi tu kwa wameshusha watu wangapi? Wameshusha watu wengi. Usishushe watu wengi wengi tu, unasajili huyu, unasajili usajili wa fujo. Wao unaowaleta unaamini watakusaidia? Wewe upo kimataifa, watakusaidia au utatoboa nao? Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanatakiwa wao wajifunze kupitia kwa Yanga. Yanga hatusajili mchezaji tu, lazima tumfuatilie vizuri, tujihakikishe kwamba huyu mchezaji atatufikisha, atakuwa na kiwango kizuri, atakwenda kumtoa Azizi kwenye njia. Azizi atakaa benchi, atakaa pale. Leo hii Daktari Khalid Aucho akiwa na tatizo, Unamuona kabisa Shehani atachukua nafasi pale, na akishaanza kuchukua nafasi gari likiwaka, yule atakuja kuwavunja miguu makipa yule, ujue.
Sheani.
Ayeye, mtoto ana mishuti yule. Bwana.
Kizinga.
Wallahi lazima nakwambia yule, nimepata siri kwamba Shehani yule mtoto anapenda sana kula supu za kongolo zile, unazijua eh? Supu za kongolo zinaongeza nguvu miguuni. Sasa ukifumua kitu, bwana, itapimwa ile milingoti ile, itapimwa isije ikavunjika.
Sasa Kizinga, kwa kumalizia tu hii kauli ambayo inasema kwamba Simba hata aje Pep Guardiola kwa kikosi hichi hawawezi kupata chochote kutokana na wachezaji aina waliokuwa nayo. Hii nadhani mmeianzisha nyie wana Yanga, wana Simba hawezi kusema hivi. Hii imekaaje?
Hiyo iko sahihi. Unajua walio wengi tunaujua mpira. Walio wengi tunaujua mpira. Mfano kama alivyosema Alikamwe, msemaji wetu yule ana professional kocha yule. Aliona kabisa kwamba Mlandege hakuna atakayemsumbua, huyu anachukua ubingwa. Jamani wapenda mpira, burudani inaondoka, lakini wananchi burudani tunaiacha kwa Mlandege. Mtafurahi sana, watakupeni ubingwa, na ndio kilichokwenda kutokea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunauona ule mpira wa Simba, jicho letu lile linaona sana. Ni kweli kwa kikosi hichi alichokuwa nacho Simba hawatafika kokote kwa sababu moja. Kwanza wana wachezaji ambao wengi wamecheza muda mrefu alafu wamechoka. Kitu cha pili, wanaowachukua hawana hadhi ya kucheza katika klabu kubwa kama ile. Ni kitu ambacho sio kweli.
Akina nani sasa wa Kizinga?
Kuna beki niliona yule kazi, kuna Hamisi yule, sijui Hamisi sijui nani, kiungo yule.
Kiungo yule.
Wale wote mimi nikianza kukutajia wale wote hawana hadhi ya kucheza kwenye klabu ile. Kuna yule Mohamed sijui nani yule kutoka Zanzibar yule Mohamed Musa, na yule mwingine tena aliyefunga goli naye Mzanzibari, wale wote wote wale hawana hadhi ya kucheza kwenye klabu kama ile.
Mohamed Musa yule. Karabaka.
Mimi nakwambia wachezaji wenye hadhi ya kucheza wanakwenda kufanyiwa vitu vya hovyo sana katika klabu ile. Mimi nakwambia Simba kuna haja kubwa sana ya kuwaondoa baadhi ya watu ambao wanasababisha madhara kwenye klabu, halafu na wachezaji wanapata madhara. Mfano tunamzungumzia Kramo. Kramo ni mchezaji ambaye mpaka Azizi anasikitika. Azizi anasikitika. Muulize mwalimu atakwambia. Mwalimu anajua hii issue kwamba Azizi anasikitika kwa nini Kramo hachezi. Na bahati mbaya kwa sababu Kramo amefikia Simba, angekuja ana mawasiliano mazuri na wakina Azizi, wangemwambia mdogo wangu jiandae huko huko vizuri kabla ya kufika hapa, kuna watu wanaharibu viwango vya mpira.
Wanaharibu kivipi? Yani imani za ajabu ajabu au ni nini hapo?
Kwani unafikiri ndugu yetu wa Zanzibar huko ugomvi mkubwa na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni nini? Mheshimiwa alimwambia kabisa, mdogo wetu huyu tumemleta kwa pesa nyingi. Pesa nyingi sana tumetoa, acheni hiyo michezo. Si bwana, Waswahili tunaelewa. Kwa nini tusielewe kwamba huyu hapa sio uwezo wake? Azizi alivyokuja ndio uwezo wake ulikuwa ule. Lakini unamuona Azizi yuko benchi tu, alafu mwamba ndo mwenyewe huyu amewaka. Unajiuliza huyu atatufikisha kweli huyu? Azizi huyu mimi sijalala saa 9 usiku anatambulishwa. Alafu uwezo wake mkubwa kaonyesha uwezo kwenye mechi moja tu ya Simba ya Ngao. Baada ya hapo akafunikwa kombe, mwanalamu akapita. Kwa hiyo kuna watu wanaharibu sana wachezaji tunaowaleta kwa gharama kubwa. Kuna haja kubwa ya kuwaondoa. Angalia Simba pale, kuna wazee wengi. Alivyokuja Moses Phiri alikuwa na uwezo mkubwa sana, mechi kadhaa tukafunga magoli 10, lakini alitiwa kwenye kikapu, akatulia vizuri, akakaa benchi, akawa hana maajabu yoyote mpaka umekwenda uwezo wake umepotea. Leo hii hawamtaki tena. Kibu alikuwa wa moto sana, lakini wakamtia kwenye kapu. Kibu akajitafuta, wakamwambia jitafute vizuri we mtoto, nafasi yako ipo. Kajitafuta, kaenda kujipika na yeye huko kwao, karudi wa moto mpaka sasa hivi. Sasa hawa wageni wanapikwa na nani? Sasa ndio hicho kitu ambacho sisi pale Yanga watu wameshaliangalia hilo. Kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu viwango vya wachezaji tuliowaleta wapandishe mpira wetu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuwaonya, ukizingua ondoka. Mambo tukibaini kwamba wewe ndio unatuharibia mchezaji, shughuli unayo na wewe unaondoka. Umeona? Kwa hiyo kinachofanyika ni vitu viwili: kuwaonya wachezaji kutokuwafanyia wachezaji tunaowaleta kwa gharama vitu vibaya, wakashindwa wakaonekana wabovu. Jambo lingine, kuna wazee wameshaandaliwa, mchezaji akija muweke sawa, pika vizuri, hata makolo wasije wakamtupia tupia vitu vyao. Umeona? Wewe kwa mfano kama siku zile Max anawafunga goli 2, unafikiri wote wanapenda? Sio wote wanaopenda. Kila atakayekuwa anamuona anamuona kwa jicho baya. Lakini mwisho wa siku ndo akashakuweka hivyo, na alikuwa anakwenda kufunga goli 3, ila bahati yao tu. Na ninaamini kwamba mechi ijayo tukikutana nao kwa timu hiyo waliokuwa nayo, wanakwenda kufa zingine nyingi.
Sasa wanaanza kuharibu wachezaji taratibu taratibu, na sisi tunawashauri wachezaji wetu, unapokuwa unajua kabisa hapa huyu, ukipewa taarifa kwamba yule bwana ni kolo, usimpe mkono, utapotea. Ukimpa mkono
Kizinga hadi mkono.
wewe ndio umeondoka hivyo. Wengine si wanatumwa huko, umeona, wengine wanatumwa kwa ndo hivyo. Ni kitu ambacho wao wanatakiwa wachukue wachezaji ambao watakuja kuwalinda. Mimi namsikitikia sana Klamu, nimemfuatilia sana, bonge moja la mchezaji, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wanaumiza wachezaji hawa. Kuna mchezaji mmoja kwa anaitwa Asante Kwasi, yaani yule alikuwa bonge moja la beki, lakini ukiangalia mazingira namna alivyoumia, unaweza ukajiuliza huyu kaumia vipi? Bonge moja la beki, lakini kidogo tu nafasi yake ikachukuliwa moja kwa moja, mpaka leo ile nafasi ile na mtu aliyechukua ndo huyo huyo. Umeona bwana? Haya, ukiangalia mtu, kuna kiungo anaitwa Flaga. Yule Flaga pale Simba alikuwa bonge moja la kiungo, mchafuaji.
Mchafuaji.
Leo hii mwambie Flaga unatakiwa urudi huko, anakuambia hata unipe mabilioni ya pesa sirudi. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa James Kotei Moyo siku madamu, bonge moja la kiungo, lakini ile namba ile ilikuwa mtihani kwake, akaondoka akamwacha mwenye namba yake. Flaga akaondoka akamwacha mwenye namba yake. Mimi watu kama wale, kama ni timu yangu mimi natimua wote. Nikishakujua kwamba huyu anatuharibia wachezaji, tumewaleta kwa pesa nyingi, timua kabisa, hawa hawafai kwenye timu, wanatuharibia wachezaji. Kondo hivyo.
Basi Kizinga, shukrani.
Mimi nashukuru sana.
Ulichoniambia nitaenda kumuuliza mwalimu.
Wewe kamuulize mwalimu, atakwambia hizo za ndani sana.
Sasa.
Haya poa, asante sana.